Hatimaye mnyama Simba anarejea kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kufanikiwa kuondoka na alama 3 katika uwanja wa KMC mbele ya KMC na ushindi mnono na mkubwa wa goli 4-0. Tuko hapa na mjumbe wa bodi ya kurugenzi kutokea Simba CPA Issa Masudi kuzungumza naye namna ambavyo wanajisikia kama wana Simba, lakini kuendelea kutengeneza kikosi na kufanya mazuri zaidi. Hongereni.
Sisi tunashukuru sana mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, lakini vile vile tunashukuru na nyinyi wanahabari kwa kuendelea kuwa na sisi pamoja katika gurudumu hili.
Imekuwa mechi ya namna gani? Mmetoka kushinda 1-0 dhidi ya Mashujaa, lakini leo hii mnatoa dozi kubwa kwa KMC na kurejea kileleni.
Tulijipanga kwa sababu tulikuwa tunajua KMC ni wagumu, ni moja ya timu ngumu kwenye ligi yetu, na tukajua jinsi watakavyokuwa wanakuja. Of course, kwa hiyo benchi la ufundi na wachezaji wao wakajipanga vizuri kwa ajili ya kwa umakini na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashinda mechi hii.
Mlikuwa mmejiandaa pengine kurejea kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu kuna watu walikaa pale wakasema hawashuki tena.
Sisi tulisema tusifananishwe na timu yoyote kwa sasa hivi kwa sababu sisi tuko kwenye ujenzi wa timu yetu. Kwa hiyo katika ujenzi wa timu yetu tunaendelea kupambana na kuangalia sehemu zenye mapungufu, na dirisha dogo obvious tutafanya changes kidogo kwa ajili ya kuziba yale mapungufu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusifananishwe sana kwa sababu timu yetu bado inajijenga.
Ushindi wa goli 4 pengine ni pia faraja kwa mashabiki waendelea kuamini kwamba timu wanayo na kikosi pengine kipo vizuri kuelekea michuano ya kimataifa pia.
Yes, pamoja na kwamba tunajenga timu yetu lakini bado tunapambania tupate ushindi kwa kila mechi. Ushindi wa goli 4 ni kweli unaleta hamasa, faraja kwa mashabiki wetu na wapenzi wa Simba Sports Club, lakini hata kwa wachezaji wenyewe inaongeza ile morali ya kupambana. Kwa sababu tunaenda kwenye mechi za kimataifa, tukasema kwamba hizi mechi zilizobaki za kwenye ligi ni lazima tushinde ili tuingie na morali kwenye mechi za kimataifa ambazo zitaanza baada ya wiki 2 zijazo.
Pamoja na usajili mliofanya kwa kila mchezaji perform kwa namna yake, lakini Debora Fernandes Mavambo anazungumzwa sana, lakini Jean Charles Ahoua naye anazungumzwa vizuri sana. Sajili hizi mnazizungumziaje hususan kwa Ahoua, mara ya pili anakuwa mchezaji bora wa mchezo?
Ahoua ni mchezaji mzuri na sisi kama tulivyosema mwanzoni tunasajili wachezaji vijana, tunasajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa ajili ya kuwa katika kikosi kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapozungumzia Mavambo, Ahoua, Nouma, Mukwala, unazungumzia ni wachezaji ambao ni klasi, ambao sisi kwetu tunaona ni sehemu ya kikosi ambao wamekuja kutuongezea nguvu kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwetu tuna wachezaji wazuri sana.
Neno kwa mashabiki wa Simba.
Mimi mashabiki kila siku naendelea kuwaomba waendelee kuwa na timu, waisupport timu, na kunapokuwa na changamoto basi watumie platform zile ambazo ni rasmi kwa ajili ya kuleta changamoto kwa ajili ya kuzitatua. Kwa sababu sisi tunaamini, kwa sababu katika ujenzi huu wa timu kuna changamoto zipo zitatokeza, lakini waendelee kuisupport timu. Wachezaji hawa wanahitaji support kubwa sana kutoka kwao. Na ndio maana tunaomba katika kila mechi tunakuwa tunacheza basi wao wanajazana kwa wingi ili kuhakikisha kwamba tunawapa support, tunawapa nguvu wachezaji. Hii yote ni katika kuhanikiza ile kauli mbiu yetu ya nguvu moja.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.